Kesho kuanzia saa 9 hapa ofisini kwetu tutawaalika Watanzania wanaotaka kujadili kuhusu bajeti waje tujadiliane kuhusu bajeti. Jana mlipewa uchambuzi wetu, ni uchambuzi mzuri sana ambao una mambo mengi tu ambayo serikali ingeweza kuyatumia, ambao una mambo mengi ambayo wabunge wangeweza kuyatumia kujenga hoja kwenye bunge. Kwa hiyo kesho tutakutana tena, wale ambao mmepewa mnaweza mkaja na nani zenu na maswali pia mkauliza, na wananchi wakauliza maswali kwa ajili ya bajeti. Ni haki ya Watanzania kujadili bajeti yao, wawe ndani ya bunge au nje ya bunge, na hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia kujadili bajeti. Hakuna mtu ambaye anaweza kutuzuia kujadili shughuli zetu mbalimbali. Pili, polisi kama wanataka kumkamata raia yeyote, kuna taratibu za kukamata, sio kuvizia. Na sisi tulichokifanya ni kuwaonyesha kwamba wao walipewa amri. Ndio maana jana waandishi wa habari ukimuuliza mkuu wa polisi wa Kinondoni anasema hilo liko juu ya uwezo wangu. Ukimuuliza mkuu wa polisi wa kanda Kamanda Sirro anasema hilo liko juu ya uwezo wangu. Wote wanatoka kwa IGP. IGP kaagizwa na rais. Juzi aliagizwa kwamba lazima nilale ndani Jumamosi. Hawakuweza kunipata. Jana wakaagizwa kwamba ikifika saa 1 jioni niwe nimekamatwa. Hawakuweza kunipata. Kwa sababu tunawaambia mtatukamata according to our own terms, not according to their terms. Kama wananihitaji, simu zangu wanazijua, wasaidizi wangu wanawajua, kwa taarifu tutakwenda polisi bila shida yoyote. Sababu wao ni chombo cha kutunza amani ya nchi. Hatuwezi kukimbia kutunza amani ya nchi. Wasituvizie. Ofisi zetu zipo, simu zetu zipo, waje kwa taratibu zinazotakiwa. Na muwaulize polisi kwa nini wanavizia viongozi. Kwa nini wanataka kukamata kwa kuvizia? Kwa nini hawafuati taratibu za kawaida? Wiki iliyopita wamenipigia simu, nimekwenda. Kwa nini wanivizie vizie weekend, Jumamosi, Jumapili, ili wapate nini? Kwa tunawaambia polisi kwamba wafuate taratibu za kukamata, na sisi tutakuwa tayari, tutakwenda, tutajieleza kwa maswali ambayo watataka kutuuliza, lakini wasifanye kwa namna ambavyo wamejaribu kufanya